Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au mfano mwingine wa amali nzito ni mtu kusaidia chakula kwa watu wenye njaa siku zenye njaa kali. Ni jambo lenye fadhila kubwa mbele ya Allah, ujira wake mkubwa na nafasi yake ya akhira peponi ni ya juu. Lakini na hili kwa binadamu linakuwa zito, uwezo wa kulifanya anao, lakini inakuwa roho yake nzito kulifanya hili jambo. Ndio hiyo ikaitwa rakaba. Njia hiyo kupita ina shida, ina usumbufu kidogo, na mtu anakataa huo usumbufu. Nani ampe huo msaada wa chakula siku za njaa? Yatiman dha maqraba. Mtu mwema anatakiwa awe ni mwenye msaada kwa yatima aliye karibu naye, au miskinan dha matraba, au atoe msaada kwa maskini mwenye shida. Tulifikia hapo jana. Lakini hayajatosha hayo kumfanya mtu afanikiwe. Aya ya leo ya 17 inasema thumma kana minalladhina amanu, kesha hata kama kuna watakaofanikiwa, watakaomudu kuyafanya hayo, hayawi na tija mpaka mfanyaji wa hayo awe ni miongoni mwa waumini. Manake hapo la kwanza ni imani. Imani ndo inabeba hayo yote, kwa sababu suala la kukomboa watumwa au kuwasaidia watu wenye shida wanafanya watu wengi kwa roho safi. Makafiri wanakomboa watu kwenye shida, wamesaidia kutoa watu kwenye utumwa, wamesaidia watu walioko kwenye vifungo. Makafiri amali njema kafanya ni muhimu sana kwenye dini, lakini kwa sababu aliyefanya si mu'min, amali hii kwake haina tija duniani wala akhera. Kama ni tija duniani, Allah atamlipa kabisa fadhila ya kile alichofanya, lakini akhera hategemewi kupata mafanikio yoyote. Kulisha chakula, watu wako wanatumia gharama kubwa kusaidia chakula siku za njaa, lakini kama si waumini, imani hawana, amali hiyo kubwa muhimu wamefanya haiwapatii tija katika tija za akhera, kwa sababu ya kukosekana imani. Wanasaidia mayatima, wanajenga vituo vya kuwatunza, wanagharimia maisha yao, chakula, nguo, masomo, afya, lakini kwa sababu ya kukosekana imani, amali kubwa wamefanya, ila hawawezi kupata faida ya akhera. Ndio maana Allah akasema thumma, yani baada ya yote hayo, kama yatafanywa ili yawe na manufaa, huyo mfanyaji kana minalladhina amanu, awe ni miongoni mwa watu waumini. Imani ndiyo inayobeba hayo matendo mema. Imani ndiyo inayodhamini matendo yao yakubaliwe na yalipwe. Nje ya imani mtu halipwi kitu katika malipo ya akhera. Thumma kana minalladhina amanu, kesha mfanyaji wa amali hizo njema awe ni katika walioamini. Watawasau bisabri, na awe ni katika wenye kuhusiana subira. Watawasau bilmarhama, na awemo miongoni mwa wenye kuhusiana kuoneana huruma. Hii aya inahimiza sana i'tisam na inakataa furqa, mifarakano. Kwa hiyo waumini walioshikamana lengo lao ni kupata radhi ya Allah, wakifanya mambo haya kwa sababu ya imani yao na kushikamana kwao, vitendo vyao vitakuwa vina faida. Wasipokuwa na hizi sifa, watafanya hayo yaliyotangazwa hapo, lakini katika faida za akhera hawawezi kupata chochote. Hawa walioamini wakawa wapo pamoja, wanahusiana subira na wanahusiana kuoneana huruma, ulaika ashabul maimana, Hao ndo watu wa peponi. Maimana ni upande wa kulia, bimaana watapewa vitabu vyao vyenye rekodi ya amali zao kwa mkono wa kulia, na watakuwa ni watu waliofanikiwa, wanaenda peponi. Walladhina kafaru, na wale ambao sio waumini waliokufuru, biayatina, kuzikufuru aya zetu, hum ashabul mash'ama, hawa ni upande wa kushotoni, ni watu wa kushotoni. Maimana kulia, mash'ama kushoto, shimali. Waliokufuru aya zetu, aya zimewaelekeza mambo wakakataa kuzitekelezea haki yake, wakafanya watakavyo. Kwa hiyo unaweza ukawa Muislamu, lakini mtindo wako wa maisha si wa Kiislamu. Unaishi kisiasa, unaishi Kikristo, unaishi Kimasai, unaishi kipagani, unaishi kwa mila ya kwenu ya jadi, sio kidini. Wewe utakuwa umekosea utaratibu, uko nje ya masharti. Kwa hiyo waliozikufuru aya zetu vile zilivyoelekeza watu wafanye hivi, wewe ukafanya tofauti. Hum ashabul mash'ama, hao ni watu wa kushotoni, watapewa madaftari ya amali zao kwa mikono ya kushoto na wataingia motoni. Alaihim narum musada, watakuwa wamewekwa pahala palipofungiwa, wameingizwa kwenye compartment ambazo ziko sealed. Yani kama unavyoweka samaki wako kwenye freezer ukalifungia mfuniko juu, na wengine kwa kuogopa wizi wakaweka kufuli. Sasa humo ndani ni baridi tu, ili samaki wasiharibike na nyama isiharibike. Hamuingii kitu wala hakitoki kitu isipokuwa baridi iliyomo. Na katika adhabu za motoni watu watawekwa kwenye compartments kama hizo, zimefungwa, hamna dirisha wala mlango. Humo ndani ni adhabu tu, hamzidi kitu, hampungui, labda adhabu. Tukiondokea kwenye hiyo aya ya 17, Allah anasema thumma kana minalladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Kesha huyo atakayemudu kufanya hayo mambo mema yaliyotangazwa hapo, sharti ya kwamba mambo yake hayo yakubaliwe, awe ni miongoni mwa waumini. Atakubaliwa muumini. Innama yataqabbalu Llahu minal muttaqin, Allah anakubali kazi zilizofanywa na watu wanaofanya kwa mujibu wa utaratibu wake. Yani thumma kana min alladhina amanu, bimaana amila hadhihi alqurbati, huyu mtu anayesifiwa hapa amefanya amali hizi za kumkurubisha kwa Allah, kafanya kwa vitendo, kasaidia wenye shida, kalisha chakula, karehemu wanyonge, kafanya kafanya kafanya. Lakini haitoshi kuwa kafanya. Kafanyaje? Kwa methadi ipi? Lazima awe muumini ndio yakubaliwe hayo mema atakapoyafanya. Amila hadhihi alqurbati, amefanya mambo haya ya kumkurubisha kwa Allah, liwajhi llahi taala, ili apate radhi ya Allah subhanahu wa taala. Wa kana maa dhalika, na pamoja na kwamba alifanya ili apate radhi ya Allah, mfanyaji huyu alikuwa mu'minan, ni mu'min, sio kafir. Sadiqul imani, tena imani yake ya kweli inayokubalika kwa Allah, sio wale wanaosema tumeamini kumbe sio waumini. Thumma kana mu'minan sadiqal imani, kesha baada ya kuyafanya mema hayo, mfanyaji anatakiwa awe ni mu'min mwenye imani ya kweli, sio imani feki ile isiyokubaliwa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, wa fil ayati isharatun ila anna hadha alqurabi, kwenye aya hii ya 17 kuna ishara ya kwamba amali hizi njema zilizotajwa hapa ambazo akizifanya mtu kwa kujikurubisha kwa Mola wake zinamnyanyua daraja.
Isharatun ila anna hadhihi alqurabi wataati, ni ishara ya kwamba matendo haya ya kujikurubisha kwa Allah na ya kuonyesha utiifu, nafanya kwa sababu nimeagizwa, nafanya kwa sababu hili aliyeniagiza analipenda. Kwa hiyo unatii kwa sababu umeagizwa na aliyeagiza anapenda ufanye hivi. Lakini pamoja na kwamba utafanya haya uliyoagizwa kwa kutaka radhi za aliyekuagiza, aya inatuashiria ya kwamba la tanfau, matendo haya hata yakitendwa hayanufaishi mtu, mtendaji hapati manufaa illa ma'al imani sadiq, ila atende akiwa na imani ya kweli kweli, anamwamini Allah. Kama anatenda kwa mujibu wa imani nyingine siyo ya Allah, hapati faida. Kwa hiyo aya inatufunza hata ukifanya haya mema, vigezo na masharti vinazingatiwa. Ukikosea vigezo na masharti, utakuwa umefanya na kazi yako itakuwa ya bure, kwa Allah hutolipwa. Kwa hiyo afanye mtu amali njema baada ya kuwa ni muumini wa kweli. Akifanya awe anafanya kwa ajili ya Allah, kwa sababu malipo ya akhera Allah ndiye mlipaji na hulipa yale ambayo yamefanywa kwa ajili yake na baada ya kujiridhisha kwamba yametimiza vigezo. Watawasau bisabri watawasau bilmarhama, baada ya imani, minalladhina amanu, wawe ni katika walioamini imani ya kweli. Watawasau bisabri, wasiwe ni waumini wanaotengeneza mifarakano, wawe ni waumini wanaoshirikiana na wenzao. Watawasau bisabri, wakawa wanahusiana wenyewe kwa wenyewe. Subira, kwa sababu mambo ya dini yanataka uvumilivu, mengine yanavunja moyo. Kwa hiyo mkimwona mwenzenu anapoteza mwelekeo, kavunjika moyo, kakata tamaa, mnatakiwa mumhamasishe kidogo, mumuhusie subira. Bwana, huu ndo utaratibu, haya ndo mambo yanavyoenda. Hata mitume wamepata tabu, usije ukapoteza fadhila ya amali yako kwa sababu ya jambo dogo tu. Subiri, vumilia, muwe mko pamoja, mnapeana moyo, mnasaidiana. Watawasau bilmarhama, na awe mfanyaji wa haya yuko kwenye kundi pamoja na wenziwe, wanahusiana kuoneana huruma. Inafahamika imani, umoja, mshikamano na juhudi maalumu inafanyika kwa wote, kuhamasishana kuwa na subira, kuhamasishana kuoneana huruma. Muwe pamoja, msifarakane. Waatasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Na hii ndo inaelekeza hivyo hivyo, yani watawasau bisabri watawasau bilmarhama, maana yake wa ausa ba'dhuhum ba'dha, hawa waumini hawa wako wamoja, wanahusiana wenyewe kwa wenyewe kwenye umoja wao, bisabri, walazimike kushikamana na subira, wanahusiana washikamane na subira. Ala imani, imani ya dini yetu inatutaka tuwe wavumilivu. Kwa hiyo wahamasishane, wahusiane kuwa na subira juu ya imani yao ya dini. Wataati, na wahusiane kuwa watiifu kutekeleza wanayoagizwa na Mola wao. Ausa ba'dhuhum ba'dha bisabri ala al-imani wa taati rrahmani, wanahusiana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wameshikana wamoja, wawe ni wenye subira kwenye dini na wawe watiifu kwenye maagizo ya Rahmani Mola wao. Wasikatane mapande wakawa kazi kupigana vijembe tu, wana move forward pamoja, lengo lao moja. Hawa ndo wanaonufaika na amali zao. Wabirahmati washafaqati ala dhuafai walmasakin, ndio watawasau bilmarhama. Tawasau, wanahusiana wenyewe kwa wenyewe, birahmati washafaqati, wawe na huruma na upole, ala dhuafai, kwa wale wenzao waliokuwa wanyonge, walmasakin, na maskini, wale wenye uwezo kidogo Basi wawe wapole na wenye huruma kwa wenzao wasio na uwezo, jamii iende pamoja. Ndo kama tukawajibishiwa katika mambo ya wajibu, kuna nguzo za zaka ambayo ni faradhi, na kuna sadaka za kawaida ambazo ni tatawwu. Lazima pawe pana mzunguko mzuri wa ustawi wa jamii. Patoke kitu fulani kutoka kwenye mifuko ya wenye kingi iende ikaimarishe kwa watu ambao ni hahe hohe, hawana kitu. Watu wote waishi vizuri, waenjoy kipindi chao kifupi cha duniani. Watakaoishi hivyo na wakayafanya hayo, ulaika ashabul maimana, hawa ndo watu wa upande wa kuliani, watu watakaopewa madaftari ya amali zao kwa mikono yao ya kulia na wataingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Yaani maana yake haulai lmausufuna bihadhihi sifati ljalila, hawa waliosifikana waliojipamba na sifa hizi tukufu hapa, tangu huko tunakotokea mpaka hapa, waliojipamba na sifa hizi tukufu tukufu, hum ashabul janna, hawa ndo watu wa peponi. Alladhina, ambao yakhudhuna kutubahum biaimanihim, siku ya kugawiwa vitabu watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Wa wudhia alkitabu, siku ya kiyama vitagawiwa vitabu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waliofanya makosa siku hiyo yaliyoandikwa kwenye vitabu vyao hivyo yanawatisha. Ashafaqatu ni woga uliopitiliza, anaogopa.